Tu Mungu anataka nini, si ndio? Yeye ndio anajua shida za watu wake. Nataka kwenda mahali usikokujua.
Ndiyo.
Ah, usiseme kwa sababu nimesema. Kama sio sema hapana, mchungaji, sina wazo hili.
Kweli.
Ni kweli. Ni nini?
Nilikuwa najisikia tu hivyo niondoke niende kusikojulikana.
Ungeanzaje kwenda?
Nilikuwa nataka niende stendi nikapande basi ninakoenda popote kule, nikifika kule nikishuka napanda basi jingine tena hivyo hivyo, niende tu popote ambapo hapajulikani, alafu nikafe huko mbali.
Jamani, nasikia haya mambo. Huu ndio uharibifu wa shetani. Si umeokoka kabisa?
Ndiyo. Ndiyo.
Ameokoka huyu. Lakini wazo hili linakujaje? Unaona mambo ya Roho Mtakatifu. Mungu wetu ni mwema sana. Unaona Yesu anavyovumbua mambo. Ndio maana nikiuliza jamani, nani kuna hiki, usiogope. Usisubiri mpaka Roho Mtakatifu afunue. Ah, ni yule? Hapana. We toka tu njoo. Roho Mtakatifu ameshakusoma hapa kuna mtu wa hivi na hivi, niitie. Sasa dada ni Devota. Devota. Hebu ngoja kwanza. Tunafanyaje hii? Sasa ngoja tuombe kwanza. Baba mchungaji, karibu sana. Nataka shida tuishughulikie. Lakini zile ndoto hazipo tena. Hazipo. Walisema ukilala unaamka mbavu. Leo shwari. Leo shwari. Hebu nipe kidole gani kati ya vidole vile vitano? Ya sema kwa jina la Yesu. Roho za kunipoteza unisikia, sikutaki. Kama kuna pete yako umenivalisha kwa nguvu ya kunipoteza, kwa jina la Yesu leo naivua, sitaki, katika jina la Yesu. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya kunipoteza, ninakukataa. Achilia nafsi yangu, achilia nafsi yangu, achilia mawazo yangu, achilia fahamu zangu za kiroho na za kimwili, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninakukataa. Hata kama ni jini dume, bado kuna masalia yako. Kwa jina la Yesu nakukataa.